Umoja wa Wanawake Vijana Viongozi umeungana na mtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania kupinga mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya ngono kifungu cha 10B, wakidai kuwa kifungu hicho kinazima mapambano dhidi ya rushwa ya ngono. Wakizungumza na waandishi wa habari leo Agasti 15 jijini Dar es Salaam, wanawake vijana viongozi wakiongozwa na Helen Sisia ambaye ni mwanaharakati wa wanawake vijana viongozi amebainisha kuwa hawakubaliani na marekebisho ya kifungu cha sheria cha 10B kwani kinampoka mwathirika haki na kumlinda mhalifu.
Na tunatambua kwamba sheria ya kupambana na kuzuia rushwa ya ngono imetoa tafsiri sahihi inayotofautisha rushwa ya ngono na rushwa nyingine, na kwamba rushwa ya ngono inahusisha wenye mamlaka kutumia vibaya mamlaka yao, kudai ngono kama sharti la kumpa mtu haki yake na stahiki zake, na kumpendelea mhanga kwa kumwahidi kumtunuku vitu mbalimbali ambavyo hakustahili. Rushwa ya ngono ina athari nyingi sana kwa mhanga, ikiwemo kumpokonya na kudhalilisha utu wake, kumnyima fursa mbalimbali za kukuza vipaji vyake, kuendeleza kumfanya awe mtumwa wa ngono, na kutoa nafasi za upendeleo kwa mtu ambaye anaweza asiwe na sifa stahiki za kupata hiyo nafasi. Rushwa ya ngono inaathiri kwa kiwango kikubwa uchumi wa taifa letu, hasa pale ambapo inasababisha matumizi mabaya ya rasilimali watu. Hivyo hudhoofisha jitihada za kupambana na umasikini. Na pia rushwa ya ngono inahujumu utu wa taifa kwa kugeuza haki kuwa upendeleo, kitu ambacho ni kinyume na maadili ya utendaji kazi na ni kinyume cha mikataba na makubaliano mbalimbali ya kimataifa na makubaliano mbalimbali ya kikanda.
Naye Alua Mkilindi ameongeza kuwa kama vijana wanadai kifungu cha 25B kibaki kama kilivyo na kiendelee kutumika kwa kuwa kinajitosheleza bila kumbagua mhalifu ima wa kike ama wa kiume.
Sisi viongozi wanawake vijana tunadai kifungu cha 25B kibaki kama kilivyo na kiendelee kutumika kwa kuwa kinajitosheleza bila kumbagua mhalifu awe wa kike au wa kiume. Kwa kauli moja, tunadai bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambalo linatuwakilisha sisi lisipitishe haya mabadiliko, kwani kazi ya bunge ni kutunga sheria za kulinda haki na sio kutunga sheria za kumlinda mhalifu.
Tamko hilo lililoandaliwa na wanawake vijana viongozi limelitaka bunge lisipitishe marekebisho hayo, na endapo bunge litapuuza madai yao, basi wanamuomba Rais Samia kukataa kuridhia mabadiliko ya sheria ya kuzuia na kupambana rushwa ya ngono kifungu cha 10B. Baraka Kimwaga, Mlimani TV.